Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Watu wengi wamekuwa wakiwa na hamu, mmojawapo mimi kuwa na shauku kubwa ya kutaka kumfahamu. Hivi Harmonize 2024 anafunga akiwa na nani kwenye mahusiano? Tunafahamu ameshawahi kufunga mwaka akiwa na mwanadada Jacqueline Wolper, lakini vile vile ameshawahi kufunga mwaka akiwa na Sara, bila kusahau ameshafunga mwaka na Kajala, lakini mwaka huu design kama anaweza akafunga akiwa peke yake. Yote hayo yanakuja wakidaiwa kwamba Harmonize na Kajala wamerudiana, huku wakitajwa kwamba ndio best couple. Hayo yamebainisha mtu mzima Mwijaku, lakini Baba Levo ametia neno lake. Mimi naitwa Leila Wote na hii hapa ni Trending kutokea Rick Media, ambako hapa tunakujuza mengi zaidi yanayotokea kwenye kiwanda. Asante sana kwa Mtashi Motors, wauzaji wa magari kutokea hapa jijini Dar es Salaam, bila kusahau Sama Luxury Coach, wasafirishaji hawa pale jijini Mwanza, ambako ukitumia mabasi haya basi wewe katika msimu huu wa sikukuu unasafiri ki VIP, na wakati wote kumbuka, ukipanda mabasi ya Sama Luxury unakuwa VIP customer. Bila kusahau Webline Computer anasababisha mchongo huu wote unaenda kwa hewa. Sasa Mwijaku bwana amekuwa akiitisha place za hapa na pale kwa kuweka wazi kwamba yeye anafahamu kwamba Kajala sasa hivi amerudiana na Harmonize, Harmonize anampenda Kajala, na hivi karibuni kwenye EP ya Ibraah kuna mstari kidogo wa Harmonize alisema kwamba mimi namtambulisha mama yenu ambaye ni Kajala. So watu wameendelea kukazia pale licha ya kuwa kwamba Harmonize ameonekana akiwa karibu zaidi na mwanadada Malaika ambaye alitajwa kwamba huenda ni mpenzi wake, na kama unavyofahamu Harmonize anapenda vitu. Watu wakaunganisha story wakasema huenda sasa hivi wawili hawa ni wapenzi, lakini so far Mwijaku amekuwa akidai yeye anayemfahamu mpenzi wa Harmonize ni Kajala, lakini usiku wa kuamkia leo pia Kajala amesema usidanganywe, mimi nipo single. Lakini kumbuka kwamba Kajala na Harmonize wamewahi kuwa kwenye mahusiano, lakini baada ya kutokea visa vya hapa na pale wawili hawa wakaachana na ikapelekea Harmonize kuwa na mahusiano na mwanadada Posh ambaye pia mwaka huu wanaufunga wakiamua kuwa mbali kabisa, licha ya kuonekana mtoto wa Posh akihang out na mtoto wa Harmonize Zoo, lakini inaelezwa kwamba sasa hivi Harmonize yeye yuko kwenye mahusiano na mtu mwingine, na huku akiendelea kutajwa mwanadada Kajala. Sasa Mwijaku bwana kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ameendelea kukazia na kusema kwamba best couple yake ni Kajala pamoja na Harmonize, na wawili hawa watakuwepo siku ya tarehe 15 katika viwanja vya Leaders. Mimi sifahamu wanaenda kuongea nini, lakini kwa kudai hivyo ama kwa kuendelea kudai hivyo, mwigizaji Kajala pia ameendelea kudai kwamba yeye yupo single licha ya kuwa kwamba Mwijaku amekuwa akidai na kusisitiza kwamba Harmonize kwa sasa yuko kwenye mahusiano na mtu mzima Kajala. Sasa Baba Levo yeye ameamua kuingilia kati hili swala na kuamua kuweka wazi hisia zake kwa kumshauri Kajala usikubali. Ndiyo, amemshauri hivyo, na utakumbuka Baba Levo ni mtu ambaye amekuwa akiushauri watu wengi sana kuhusiana na vitu vyao. Utakumbuka pia wakati Zuchu anatangaza kuachana na Diamondplatnumz, akamshauri bosi wake Diamond kwamba this time ukideti na watu, deti na watu ambao hawana followers, yani watu ambao maisha yao ni low key. Lakini baada ya muda ikadaiwa kwamba Zuchu amerudiana tena na Diamondplatnumz kwa mara nyingine, na this time around wametoa tena kazi nyingine ambayo inaitwa Wale Wale. Sasa Baba Levo yeye kamshauri pia Kajala kwamba usikubali, yani usikubali kurudiana na Harmonize. Na Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye kidogo yeye mahusiano ya Kajala pamoja na Harmonize hayafurahii sana, yani hayampendezi kwa upande wake, ukizingatia kuna matukio kadhaa Kajala amekuwa akipigwa ama ameshawahi kupigwa, ni lile la Harmonize kidogo kuingilia kati pale na mtoto wake. Then design kama Baba Levo akaona kwamba hapa sio sehemu sahihi ya kuchagua mimi kuwa chawa, eh? So akachagua kuwa chawa kwa mtu mzima Diamondplatnumz ambaye pia ni bosi wake. Lakini kuendelea kwa Baba Levo kumsisitiza Kajala kuto kurudiana na Harmonize imekuwa ni kauli ya watu wengi, lakini wengi wakidai huenda wawili hawa watarudiana, maana haieleweki kwamba I mean, haieleweki sasa hivi Kajala yupo na nani ama Kajala ana date na nani, na ukizingatia Harmonize amekuwa akidai yupo single na bado ameendelea kudai kwamba anampenda Kajala Masanja. Drop comment yako niambie, unadhani Harmonize kurudiana na Kajala itakuwa unyade ama sio unyade? Na vipi ushauri wa Baba Levo usikilizwe na Kajala ama Kajala apotezee ushauri wa Baba Levo kuhusiana na yeye kurudiana na Harmonize? Ama Kajala asikilize ushauri wa Mwijaku kwamba yeye, yani Kajala pamoja na Harmonize ndio best couple. Drop comment yako tushare na sisi.